Nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi,
Jamani mwizi! Jamani mwizi!
karibu yangu mimi, sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami na wewe
Sio zuri na wizi sana. Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Kaka alikuwa amenielekeza kuna sehemu nipeleke huu mzigo.
Ah, sawa. Wewe jina lako nani kwa?
Mimi naitwa Datu. Wewe mwenzangu kwani unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Sam.
Oh, jina zuri. Basi nilikuwa naomba unisindikize tu sehemu ninayoenda kama umekataa hela zangu.
naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia.
Hela. Unakataa hela ili kwa sababu umemsaidia. Yule mwanamke alikuwa anajitoa tu mwanangu, labda nikwambie kwamba alikuwa anaogopa, alikuwa labda na mzigo wa kutosha. Anaona huyu nikisema nimpe mimi hizi hela, nikishindwa kumpa hizi hela itakuwa ni tatizo. Wewe unakataa pesa. Eh? Jamaa, hivi una akili kweli? Afu mbaya zaidi eti yule mwanamke kwamba anakwambia hivi, bwana mimi nataka nani, sijui namba ya simu, sijui na nini na nini. Eti unamwambia hapana, unajua hapa sina simu, sijui na nini na nini. Unamuelekeza mimi naishi pale kutoka nyumba ya pili nyumba ya tatu. Kwamba atakufuata. Yule mwanamke alikuwa anaogopa tu, kwa sababu alikuwa anaogopa kiaje? Kwamba huyu kaka kanisaidia na mimi nina pesa nyingi.
Naogopa sijeenda ukaondoka ukauacha moyo wangu nalia.
Elewa tena.
Maumivu ya mapenzi,
Ah, unapenda sana la mwanangu.
Au sio?
Vipi, hakuna mtu amekuja kuniulizia labda?
Mimi sijamuona mtu. Kwani kuna mtu ambaye amekuja hapa labda amekwambia kwamba kuna mtu amekuulizia?
Ah, hata Datu yule nilikwambia Datu naye hajaja labda.
Mimi sijamuona.
maumivu ya mapenzi yangu nalia.
Ningekwambia.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu upendo,
Gamba, basi na nini mshini? Ah, poa.
licha ya mapenzi yangu upendo wangu nalia. Maumivu ya mapenzi yanatesa, unaweza ukapotea kabisa. Licha ya mapenzi yangu upendo wangu kwako, ukurasa wa mapenzi yangu moyoni mwako upo. Nimejifunga jela, jela ya mapenzi.
Vipi, mbona kinyonge ipo askari wangu?
Wai, haina.
Unakuwa wasogea hapo sasa.
Haina noma chaka bibi. Wai, haina.
Oa wewe, oa umeingia maskani mwanangu, tulia. Sio hivyo kinyonge. Oa blaza, oa kama kaa.
Mchumba umemtoa.
Oa sasa sikiliza blaza, huyu hapa ngoja kwanza nigonge fegi kwanza. Unaelewa vitu vyetu hivi hapo bila simu havie. Bila simu havie.
Abiondoke. Abiondoke.
Haviendi kamkubwa. Wewe hapo.
Chaka bibi, si unajua time.
Mkubwa huyo hapa, unaona huyo hapa. Ndio yule mwenye ile deal alikwambia nitatoka mtekee mtu. Sawa. Kwa mimi ndo nimemforce mazingira ni kama nilivyokupangilia, nimemelekeza, mimi nimekuletea kwako, yani ufanye ile kibabe, yani mmalizane baridi mawe yanayo.
Maisha ya kweli. Unaitwa nani?
Baba mimi naitwa Nasibu, ila maarufu hapa wanaita Chibu.
Ah, Chibu uongo. Kwa hiyo unatakaje sasa?
Oa, issue iko hivi blaza. Najua nimetoka zangu mimi Mambele kule. Kuna pisi yangu ambayo ilikuwepo hapa mtaani ambayo nilikuwa na malengo nayo. Si unanipata hapo?
Ah, peace uongo.
Kama kawaida.
Ehe.
Sasa nimekuja nikuta kuna mchizi mmoja anamuimbisha imbisha, yani anamsumbua yani paka demu anielewi.
Kakuovertake Eh.
Kani overtake. Sasa jambo kubwa ambalo limenifanya nije hapa, nilimpeleleza ila nikagundua huyo mshikaji anaitwa Sam.
Ndio.
Sasa nikaona isiwe kesi. Nilimfuata mshikaji wako anaitwa huyo nani sijui Chakala Bibi huyo. Ila akaniambia yeye hii issue afanyaje haiwezi. Nije nikuone wewe mwenyewe kamanda.
Hapa umefika mwana.
Issue ni hivi.
Eh.
Yule anataka atekwe.
Hapa ndo umefika.
Kwa hiyo mshikaji akanieleza wewe ndo kila kitu mafia nini. Nikasema lazima nije nikuone blaza. Yaani ameniumbisha sana kichwa hizi siku mbili silali kabisa yani.
Umedata uongo.
Kama kawaida nadhani mapenzi hisia, si unajua?
Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo yani yule anataka tumteke. Kila kitu mimi nitamaliza.
Sasa sikia mwanangu. Kuna milioni 5 hapa. Malize kazi.
Sikia, hela sio issue sana. Nadhani nikuwekee hata milioni 2 ukimaliza kazi tunamaliza hiyo milioni 3.
Hapo umetisha, ila usilete ngendembo, maanake mimi ushangingi huwaga sifagilii.
Haina tatizo blaza.
Nikisema kazi yangu inakwisha, inakwisha, tunamaliza, unaweka mzigo, tunamalizana.
Sawa, ngoja nikutumie muamala hapa.
Oh, sema kamkubwa mimi msinitenge hapo, mimi nataka changu wanangu, hii kazi sio kitoto.
Tulia wewe, tula wewe, mbona hata ushangingi?
Au sio? Basi baridi mwanangu, ila mimi ndio hivyo nataka maokoto nini fresh, mnizingatie mwanangu, msije mkanitema.
Tula sasa.
Baridi.
Hebu tia namba yako hapo, turuhusu hapo.
Yeah.
Hebu hapo icheki hapo itakuwa tayari hiyo.
Ah, kumbe wewe uchekeshi, uongo.
Sasa bado kitu kimoja.
Eh?
Hii kazi unaifanya lini?
Huu mzigo unaisha leo. Yaani mimi namaliza na clear kila kitu. Kwa wewe Chakala Bibi anakupa location, mimi natoka hapa naenda kuchukua vifaa, tunakutana mzigoni.
Leo leo.
Oh, so nitituma swala kutoa location, mimi na mimi mwenyewe hapo fresh mniache kibosi.
Tula wewe.
Au sio?
Tulia.
Basi kama hii mishe ukienda vizuri, mimi nitakuongeza na yeye mwingine.
Basi baridi kaka mkubwa.
Iwe M6.
Hapo umecheza. Sikuumizi mwanangu, mbona kama vile unaogopa?
Tushakuwa familia.
Usilete ushangingi sasa.
Haina noma. Sasa mimi niwakimbie Chakala Bibi.
Baridi.
Oh, so sema unatukimbia, oh vipi tunakukimbiza 45 tunaga pigo hizo mwanangu.
Oa Chakala Bibi, sisi tushakuwa familia wewe.
Au sio? Baridi askari wangu.
Na unasubiri nini hapa? Chekecha wewe.
Oh, vipi kama mkubwa mbona tunasemana kama hivyo?
Toka!
Basi baridi mwanangu, mimi nimekuletea mchongo flow eh?
Toka bali. Toka balia.
Basi poa mwanangu, utajicheki mwanangu.
Toka balia. Chekecha.
Baridi kamkubwa.
Unaita ushangingi hapa.
Poa poa mwanangu, tutawasiliana.
Mimi sitakaji hizo wewe, tembea.
Oh, baridi mwanangu.
Wewe ukishaleta mchongo unatembea mzee, nitakukatakata, unanijua mimi.
Haina shida askari wangu, shida. Poa shida mwanangu. Baridi.
Nitakusomea kesi sasa hivi. Shamba nini?
Datu. Mbona uko kwenye hali hii? Kimekuta nini Datu?
Usinishike huko, niache. Unanishika nini? Ujue kilichotokea? Hivi wewe umenifanyia nini mimi? Wewe kunidanganya mimi hivi? Wewe si gamba eh. Wewe si gamba. Alafu unaniambia wewe Sam, si gamba eh. Nakuchukia, nakwambia nakuchukia mwanaume. Wewe kunifanyia mimi hivi kweli? Umeharibu uhusiano wangu. Umepoteza hisia zangu zote za kimapenzi. Nilikuwa nampenda Sam lakini ukanidanganya, unasema wewe Sam. Wewe ni gamba, huwezi kufanana na Sam hata siku moja. Wewe ni gamba, nakwambia, wewe ni gamba. Wewe kunifanyia mimi hivi, Sam hanipendi tena kwa ajili yako. Na ninakwambia hivi, Sam yote nishamwambia, najua yuko nyumbani anakusubiri.
Lakini Datu, naomba basi unisikilize. Najua ila kutokana na kosa ambalo nimekosea Datu. Najua yote kwa sababu ya mapenzi. Yote kwa sababu ni nguvu ya mapenzi, mimi nakupenda.
Pumbafu wa akili wewe. Wewe kunifanyia mimi hivi.
Tafadhali Datu. Nipo chini ya miguu yako. Ninaomba unisamee. Sio makusudio yangu mimi. Najua kila kitu. Maana Sam aliniambia ukweli wote kuhusu wewe. Lakini mimi kusema ukweli, toka siku ya kwanza nilipokuona, nitokea kukupenda Datu.
Tena koma. Unampenda nani? Unampenda nani? Nani akusamehe?
Datu, mimi sina makosa yoyote. Hiyo yote kwa sababu nilikupenda. Na nashindwa kuelewa kwa nini nilitokea kukupenda. Najua unampenda sana Sam. Ila mimi nimekuwa ni zaidi ya Sam jinsi ninavyokupenda. Mbona unaniachia maumivu makubwa Datu? Nakupenda.